Al Kheri Online TV.
Kwa nini kukualikeni? Kukualikeni, mmealikwa kwa ajili ya hili tuliloendea nchini Masri, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema man dalla ala khairin kafailihi, mwenye kujulisha jema, yule aliyojulishwa jema, hata yeye ambaye aliyojulisha hakufanya anaandikiwa thawabu kana kwamba akafanya. Kwa hiyo wema huu tunataka uenee sehemu mbalimbali na mazuri haya yafike sehemu mbalimbali. Kwa jina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shaban, Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Katika safari yetu kama alivyotambulisha msemaji hapa, tulikuwa tuna makundi mbalimbali yaliyoainishwa, nikiwepo mimi mwenyewe kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini ninaye mwenzangu Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke Anzuruni. Lakini katika makundi ya vijana taifa aliwakilishwa na katibu mkuu wa vijana taifa, Sheikh Othman Zuberi, imamu wa Masjid Shafi pale Ilala, mtaa wa Arusha. Lakini katika upande pia vile vile wa vituo vya elimu uliwakilishwa na Sheikh Juma Msukulu. Lakini pia vile vile upande wa maimamu wa misikiti yuko Sheikh Abdul Jabbari. Lakini upande pia vile vile wa vituo vya elimu tunaye Sheikh Hamisi hapa Bisanga. Upande wa ofisi ya hija makao makuu, lakini pia vijana tunaye Sheikh Malik bin Abubakar bin Zubairi bin Ali. Lakini kuna wengine wenzetu ambao leo hatukuwa nao, lakini nao waliwakilisha BAKWATA wilaya kwa sababu ni wajumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA katika nembo au katika wajumbe wa mashehe wa wilaya na haswa wilaya ya Ilala. Lakini waliwakilisha kituo cha utamaduni au markaz ya Kiislamu pale Chang'ombe ambao tunao alikuwa Sheikh Abdul Mujib na Sheikh Juma ambao leo kwa bahati mbaya kidogo hatunao. Kwa bila kupoteza muda, safari hii tuliyokwenda ilikuwa na mambo mawili. Kwa upande wangu haswa ilikuwa kushiriki ufunguzi wa mashindano ya Qur'ani ya kidunia au ya kimataifa, ambapo Mheshimiwa Mufti haswa alikuwa huu ni mwaliko wake yeye. Lakini nyinyi mnajua Mufti ana mambo mengi sana, anahitajika kila aina, kila kona, kila sekta. Kwa hiyo yeye aliweza kutoa jambo hili kuniomba mimi kama shekhe wa mkoa wa Dodoma ninayefanya kazi chini yake Mheshimiwa Mufti nimwakilishe katika safari hii na kuwaongoza au kuongozana na wenzangu. Lakini baada ya mashindano yale kulikuwa kuna mafunzo ya uongozi na utawala bora. Mafunzo ya uongozi na utawala bora. Mafunzo hayo yalifanyika nchini Masri kwa muda wa siku 10. Kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo tuzungumzie hili la mafunzo tuliokwenda kujifundisha kule ambayo yalichukua kiasi cha siku 10. Tulisoma masomo mengi sana, lakini tuliyoyashuhudia pia ni mambo makubwa sana. Tukisema tueleze moja au lingine mpaka mwisho, muda hautotosha. Mimi niombe tu kwanza kutoa shukurani kubwa kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, yeye binafsi kwa kufanya juhudi kubwa aliyoifanya na kufunguliwa milango hii, na sisi tumekuwa kwamba ndio dufa ya mwanzo, ndio watu wa mwanzo toka mlango huu ufunguliwe wa kwenda kujiunga na masomo kule, kushiriki mafunzo ya uongozi na utawala bora. Sisi ndio dufa ya mwanzo au awamu ya mwanzo, lakini awamu hii itaendelea zaidi. Na haya tumeshuhudia namna Mheshimiwa Mufti tunavyomchukulia huku nchini Tanzania, tumekuta kule nchini Masri anachukuliwa kwa namna nyingine, kwamba ni kiongozi bora, ni kiongozi shupavu, ni kiongozi mahiri, ni kiongozi mwenye kupenda dini, lakini mwenye kupenda ule mwenye uzalendo wa nchi yake, lakini ni kiongozi ambaye anaishi na watu wote. Haya tunayapokea kuelezwa na wale wenyewe Wenyeji wetu, kitu ambacho tumeshangaa kwamba jambo hili wanalijuaje kwamba Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali yuko namna hii, zaidi ya upole, ukarimu aliokuwa nao, busara alizokuwa nazo, hekima alizokuwa nazo. Na hii ndio sababu kubwa hata kufunguliwa haya mafunzo ya uongozi na utawala bora. Wakaona ili kupatikanike watu wengine ambao watakuwa chini ya huyu bwana, lakini wakiendeleza zile fikra ambazo zilizokuwa salama, ambazo siku zote anazo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, za jitambue, badilika, acha mazoea. Hii fikra na hii kauli mbiu imewagusa sana watu wa Misri, na hususa hata tulivyokuwa tukizungumza na waziri la Ukaf, Dr. Muhammad Mukhtari Juma alikuwa akilikariri sana na akituhimiza sana, kuweni kama kiongozi wenu, kuweni kama mufti, kuweni namna ya upole anavyochukulia watu, namna alivyokuwa na hekima, namna alivyokuwa na busara. Kwa hiyo haya lazima tumshukuru Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru, na asiyeweza kumshukuru binadamu mwenzie hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumshukuru. Kwa hivyo miongoni mwa masomo tulokwenda kuyasoma, mimi niseme kuna kitu kinaitwa kulliyatu siti. Kulliyatu siti ambazo zenyewe ni almuasira. Yani kulliyatu siti hiki ni Kiarabu, lakini kuna kitu kinaitwa maboresho ya namna mtu atakavyoweza kuishi katika dunia hii mpaka kufa kwake. Kuna jambo la kwanza, mtu lazima ailinde dini yake, ailinde nafsi, ailinde akli, lakini yote hayo ailinde nchi. Kulinda nchi kwa maana kutahadhari na kila aina ya jambo au sababu ambalo linaweza likahatarisha amani na usalama wa nchi, au amani na usalama wa raia, au amani na usalama wa akili, au amani na usalama wa mwili wa halu majara. Kwa vitu hivi tumevielewa sana, na kuna kitu kinaitwa at-taayushu silmi watasamuhu, kuishi kwa amani lakini kuvumiliana. Nchi ya Misri ni nchi ya Kiarabu. Idadi ya Waislamu kule ni wengi kuliko Wakristo, lakini namna jinsi walivyokuwa wana taayushu silmi watasamuh, kuishi kwa amani na kuvumiliana, kuna madhehebu mengine na kuna dini. Wakristo si kwamba hawapo, Wakristo wapo, lakini wanavyoishi wanaishi kwa kuvumiliana. Pamoja kwamba wizara au serikali inayoongoza ni serikali ya Waislamu, lakini tulichokipata kule na tulichojifunza kwamba unaona kabisa ile wizara pia nayo inashiriki kusaidia kujenga misikiti, kujenga madrasa, kuwapeleka maimamu, kuwalipa mishahara, mashehe, wote wanaoshughulikia kazi za dini. Lakini si Uislamu tu, kumbe hata wanasimamia pia zile kazi za makanisa, lakini pia vile vile pia hata kuwalipa wale maaskofu wanaoshughulikia kazi za dini ya Kikristo. Hapa tumeona, tumejifunza sisi kama tuliokwenda kujifunza mafunzo ya uongozi na utawala bora, tumesoma kitu kikubwa sana. Tofauti leo na nchi yetu. Leo mtu anatukana dhehebu hili, mtu anakashfu dhehebu hili, mtu anatoa tahadhari kwamba hawa hawafai, tusiishi nao. Hajui kwamba hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wal ardha walaha lil anam, kwamba ardhi imewekwa kwa ajili ya viumbe wote, si kwamba waishi Waislamu peke yao tu au Wakristo peke yao tu au Ahlu Sunnati wal Jamaa peke yao tu au Mashia peke yao tu. Hapana, tukumbuke hata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema lakum dinukum waliya dini. Mtume aliishi kwamba nyinyi mna dini zenu, fateni utaratibu na uwajibikaji wa dini zenu, na mimi nitafuata utaratibu na uwajibikaji wa dini yangu mimi kama jinsi ulivyokuwepo.
Tumeona mambo ya kuishi kwa kuvumiliana, kuishi kwa amani, kuvumiliana kidini, kuvumiliana kimadhehebu. Tunanukuu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, hadithi sahihi kabisa iliyopokelewa na Bukhari na Muslim inasema alifariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa guo lake la vita kaliacha kwa Yahudi, na Yahudi huyu Mtume Muhammad aliazima pishi 30 za shairi kwa Yahudi, pishi 30 za shairi ambazo pishi 30 ni sawa na kilo 75 alivyopewa na Yahudi. Mtume akaacha rehani guo lake la vita, lakini si kwa maana ya vipi, kwa maana lile guo la vita Mtume sallallahu alaihi wasallam mkataba alioandikiana na Yahudi alimwambia, ikiwa kipindi cha uhai wangu bado nipo, basi nitakuja kukulipa nichukue guo langu la vita. Kifo kikinikuta kabla sijakulipa, hili guo ni la kwako. Na tunaelewa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tajidanna ashadda an-nasi adawata lilladhina amanu alyahud. Utawaona wale ambao wana uadui mkubwa kwa walioamini. Sisi kama Waislamu maadui zetu wakubwa ni Mayahudi. Lakini angalia huyu huyu Mtume Muhammad kwa kuonyesha uvumilivu na maisha ya kijamii.
Angalia Al Kheri Online TV.